Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala Kasongo yeye mobali na nga Kasongo.
Here I come.
Hey, haga imeiva kuliko chapati za Nasra. Umekalia pesa.
Oh.
Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala.
Mapangale.
Oh my God! If it doesn't, oh my God.
Now, let me ask you this thing, all right? Because I've come across a certain video. How does it feel getting a job yenye umekuwa ukihitaji? Yaani umekuwa so long hauna job, maisha imekugonga right, left and center. Ukijaribu kuangalia juu enyewe ni juu, unaangalia chini enyewe ni chini. Unajaribu kupitia kwa contact za wazee wa kusaidia ama wa kusave ka kitu kidogo at least kupushie maisha. Unajaribu kupiga majamaa pia wao wako dry mbaya sana.
Inakuwa ngumu.
Eh?
Mm.
Mpaka unaona contacts hivi unahisi tu kuzifuta zote once zitoke tu mazee, unafeelingi aje after kupata hiyo job?
You start afresh. Yeah. Guy. Hiyo point kwanza, sijui how will you explain that?
Like that excitement iko ndani yako, emotions, eh? Yani tu joy.
Just mixed emotions. Yani unasikia furaha like everything you are seeing your life inaenda kuchange.
Mm. Mtu amezaliwa after 4 years unaanza kujoin shule.
Mm.
Alafu unasoma for 20 good years or so. Ndio sasa employed.
For you to be employed. Ama even you will, ama sometimes hata huwezi employiwa ya.
Upati hiyo job bado mazee, na umesoma hizo days zote, those years yote, maliza form 4, si ndivyo? Unajua sasa hapo maisha bado hata kupiga sana, lakini ni ile tu umeexposiwa kidogo, kwa sababu unajua ukienda high school ulikuwa unapewa ka pocket money kadogo, unaambiwa bado hujateseka bado.
Mm. Bado. Yeah, so hapo hujateseka sana, hujaanza kuinama.
Hapo ulikuwa unapewa, unaambiwa shika hii 200 bana, ulikuwa unapewa 200 unaenda nayo shule, shule unapata 3 meals a day, uko sawa, una complain kidogo, lakini bado unapata lishe bora, si ndivyo?
Bado. Unasikianga kuinama ni kama ni story. Mm. Yeah.
Unaingia sasa, unaingia campus sasa life.
Hapo ndio ya campus life first first ikianza anza iko sawa, iko sawa.
Oh. Hapo ndo unapigaga simu home, unaambia madhe, eh, ni aje mam, si cheza kama wewe unitumia hata kama ni ka 200 hivi nisukumie.
Hata chwani.
Unasikia madha anakuambia, unajua kuna ule ndugu yako mwingine nilikuwa namlipia fee.
Ndio nimetoka tu kulipa saa hii.
Alafu
Ai.
hiyo kitu inakuanga ina hit vibaya mazee.
Ukiangalia hivi.
Alafu labda amepata ile kidogo anakutumia yenyewe, inabidi umemanage bado. Una get?
Mm.
So inabidi amekupea kitu kama 200 au 300, anakuambia we fanya aje, manage hiyo pesa mpaka ifike mwisho wa wiki.
Nikipata ufuje hata uko sure just in case akipata atatuma.
Bana. Yeah. Bana.
Kama haitakuwa
Ni ngori. So maisha tu inakutandika tu, unaona majamaa tu wanasherekea huko na wewe hauna hiyo capacity ya kwenda pale.
na kwa gumu.
So mind tu inagonga tu.
So you're just indoors all through.
Bana, unajaribu kuona hivi, unamaliza campus.
Mm. Hapo ndio
Bahati mzuri unamaliza na grade mzuri, degree uko nayo, unaingia sasa field where you tarmac kutafuta job, yani tarmac ndio job yako ya kuinda nini job yenyewe sasa.
uko sawa bado uko sawa. Your job is to tarmac. Yeah. Mm. Kazi.
So unafika hapa nje una tarmac, una tarmac, yani difference yako na kuku ni ile kuku haina viatu. Unasonga na majamaa, unasonga na majamaa kidogo kidogo, labda una land into a deal, right?
Kutembea tu.
Hii deal nakulipa fiti.
Mm.
So as I was scrolling this TikTok nikapata na jamaa fulani and he was very very excited. Akasema, yo, I've landed to a deal whereby, yeah, this deal naenda kuchange maisha mazee.
Yeah. A job.
And I was very happy. You know, when you are happy, unapata na stranger anakushow maisha yake venye imekuaga, and then ameangukia deal fiti, life changing work, anaenda kuchange maisha yake, unakuwa very happy.
Mm. And that's someone labda amekuwa unemployed for a very very long time.
Quite long time, right?
Kutarmac akitafuta job hapati.
Ba ajepata.
Such that amepata hiyo job amesema siwezi nyamazia, I love to share.
Yo. So kuna hii jamaa sasa amesema, ah, hii sitanyamazia.
Yeah. Mm. Siwezi, lazima watu wajue nimepata kazi.
Excitement imekuwa fit, nimewinda for long. Akapost ka video. Acha nikuonyeshe hiyo video.
Mm.
So let's see this video guys, how it went. So there is this video, right? So hii jamaa ukiangalia hii video yake venye imeanza tu fit, right?
Mm.
Akaset kamera yake pale polite.
Mm.
Hii ni asubuhi sasa anata
Jamaa akasonga nyuma. So ametengeneza fiti, anataka kwenda majob, una get?
kazi. Yeah. This might be the first time.
Right. Hii ni first time because ameandika how life feels after getting a job after being unemployed for so long, right?
Yeah. First day for so long time.
Jamaa ako fiti manzi. Like nilikuwa na smile tu nikiangalia hivi, unaona? And yo, so ukiangalia ehe, kitrouser tu imekaa fiti tu, shati iko sawa, kiatu iko fiti, nywele ukiona ameichana ako sawa, jamaa tu ako fiti tu.
Yaani tu amedunga tu luku yake safi, naenda job. Ako tu sawa, official, kiofficially, iko sawa. Hajasahau bottle yake ya maji, you have to hydrate.
Now so we ukiangalia hiyo video kwanza hivyo, si ndio? Everything is okay.
Yeah.
Everything ina run on fiti.
Ni it's a normal person akijitayarisha kwenda iko sawa.
Exactly. Dress code normal.
Yeah, official.
Kila kitu normal, bag safi, maji sawa.
Amejidunga kabagi yake, maji, yeah.
So I was there nikasema wacha niingie comment section ni type ka emotional message yangu pia. Una get?
Just to congratulate him, yeah.
Like ku appreciate huo msee, ku congratulate huo msee. Ay mazee umeteseka for long man.
It's your time to shine.
Hata exactly.
But
Usijifungie hii kitu, una get?
lazima watu wajue
So mi nikafanya one very big mistake. Nikabonyeza comment section.
mambo yakaribika.
Yo, mama.
Mambo ni tofauti kule ndani.
Hey. So Kenyans can identify something, can see through that something, and can come with
Hadi huko ndani like motion imechange. Si mtu anaenda job.
I'm done with Kenyans, man. Unakumbuka, lakini kama ni watu tulisoma nao primary, unakumbuka walikuwa wanafungua page fulani kwa textbook ya Kiingereza wanapata baboon.
Ndio huyu baba yako. Kuja ona baba yako. Fanya sijui nini.
Bana. So nimeingia comment section hivi, hey, nikapatana na ya kwanza and it reads like this. Eh? Kwani ulipata kazi ya kudansia Kanda Bongo Man? Unajua Kanda Bongo Man, this guy mwenye aliimba.
Kwani ubaa aje huko?
So this guy anakuaga ule wa Kanda Bongo Man anaimbaga zile ngoma za ati My sweet Elizabeth.
Oh, zile za kitambo.
Unakumbuka? Exactly, hiyo sasa zile za kitambo. So unakumbuka kitambo venye walikuwa wanavaa tu bell bottom tu kubwa kubwa hivyo.
Yeah, zile baggy baggy, yeah.
And I'm like, yo, inabidi utoke comment section ukuje ureconfirm. And you like
Hata comment ulikuwa unapeleka huko, unaacha tu, huwezi endeleza.
my emotional comment ilistopia hapo. Ehe, the second one yenye ilinitoa sasa off guard kabisa. Jamaa alitype tu vizuri akasema hiyo nyashi yote unapeleka wapi?
Kwani why? Kwani huyo mtu alifikiria nini?
Like, how? Now, please, let explain to me, make me understand this thing. Like, how did these people?
Think.
Na hata hii jamaa amevaa baggy. Usidhani amevaa skin tight hivi kidogo.
Iko sawa.
Baggy.
Bagi, yeah, but aga imeonekana wapi?
Bro, unaenda wapi na hiyo aga yote? Another person akasema ati uliomba mzae toja.
Ah, tumama mzae, but
I think huyu alisoma caption ya huko juu au life feels after so long unemployed.
yeah, but at some point unaona this guy alikuwa sawa, but the only mistake alifanya is turning 360.
Alikuwa fiti. Yo.
Hapo ndio aliharibu mambo.
Exactly. Hapo ndio iliharibika. Venye tu alienda tu kutana hivi tu venye ameweka simu ya oh.
Ai, ameset simu yake vizuri then akaturn. Hata hakuwa anafikiria anything like that, but now hii aga yote unapeleka wapi?
Mazee ile mazee.
Yeah.
Akaambiwa tena tungebeba mtungi ya 20 liter kama hiyo ndio ulitaka.
Si jamaa amebeba tu Stanley Cup yake kuhydrate na hii jua ya Januari tunabeba wapi kibu?
Mazee mwambie ati
Ati angebeba kibu.
ki 20 liter kwanza.
Angeacha tu hiyo yake abebe 20 liter.
Man, but at least most of the Kenyans pale wamekuwa pale wakisema ati congratulations, you know this is a stranger, this is not a person ambaye hatumjui, tunamtakia kila la heri.
Yeah. Yeah, pale comment section everyone was a stranger.
Yeah, and I love that. I love that Wakenya wame turn up vizuri.
Yeah.
Or do you have any comments about that again? Your story?
About that, let me check. Okay, there's this one.
Because
Ati it's ina relate na hiyo ati unaenda wapi na jaka saman. So So that cup now imekuwa jug.
So tusikunywe maji. So tusikunywe maji.
Just imagine.
Alafu hiyo kikombe imekuwa jug tena.
Imekuwa jug.
Yaani mnaona ni kama tunaweza beba busa.
Ingine ati naaga sasa si salary yote itapotelea au salary itapotelea wapi?
Jesus. Unajua hata kitu hao watu wanaangalia, hawaangalii tena hiyo. So these people are rotten in the mind, man. They are seeing something above that.
Ingine ati job gani hiyo unaenda na handbag na thermos?
Oh no.
Handbag na thermos.
Oh no way, man. Just appreciate this guy, bro.
Ati kwani unafunza math? Walimu wa math wanavaanga aje?
Na by the way, by the way, oma jamaa huvaa kipalazo bana.
Vaa hivyo.
Inakuwa kubwa ikakuwa.
Another comment ni Pastor Ng'ang'a aliweka trouser zake auction kwani?
No way, no way. By the way, unaona Pastor Ng'ang'a venye anakuwa amevaa.
By the way, anavaanga. Hiyo sio uongo.
Yo, lakini usiaende nayo wrong side ya Pastor Ng'ang'a. Hey, Pastor Ng'ang'a anaweza.
Ati mnataka avae trousers fitting ndio muone nyashi yake.
Kama mshaona ikiwa baggy.
Juu kuna mtu hapo alikuwa amesema aje ati si utengeneze trouser ikuwe fitting. So sasa unaona.
Mlikuwa mnataka aslim ndio muone vizuri.
Ati ndio muone.
Yo.
Ati kwani wewe ni supplier wa chai, hiyo kibuyu yote ama wewe ndio Glovo?
Man. Da.
Hai.
Delivery guy.
Guy.
Bruh.
Hey, haga imeiva kuliko chapati za Nasra. Haya, haya.
Thank you guys.
Until the very next time.
Yo, like mtu amemwambia yeye haga imeiva chapati za, and then this is a guy.
Imagine. Ati haga imeiva kuliko chapati za Nasra. Imagine.
Anaambiwa hivyo.
Let me find another comment ya kumalizia. Ai, umekalia pesa.
Wish. Oh.
Ai, umekalia pesa.
No way. Ati pesa ndani ya trouser.
Acha tuache hiyo comment hapo.
Ati pesa ndani ya trouser lakini si kwa mfuko.
Ati unaweza pata hata amebeba githeri kwa hiyo jug. Ai, si maji.
Shit, man. Bruh, how do you come up with these things? But for Kenyans, I think we are on our own level.
Una ai, hizi comebacks na ma comments mnazitoa hapa.
Because bana, I heard someone akisema, you know Kenyans, when you want a country whereby you can argue with them, all right? And you'll never win even a single argument. Wachana hata kuwin. Yani hata kupenya hiyo argument peke yake ni ngumu.
Wezi, you won't.
Because nilikuwa naona jamaa Kenyans wanaenda wanatafuta ile ukweli yako yenye ni weakness yako, right?
Wanakuletea so that you cannot, huwezi ukaijibu back hiyo.
Exactly. Huwezi ukaijibu back hiyo kitu. Alafu after wamekumalizia kukuletea that weakness yako ambayo ni fact, wanaanza kukuinsult, kukudemolish sasa.
Ai, wanakuparalyze.
Wanakudemolish sasa. Mpaka ikifika extent unaenda kujibu ni machozi peke yake bana. Yo. So guys, what do you have to say about this, man?
Yeah, just go, unaweza, I think hata unaweza enda ujitafutie comments pia wewe na huko.
Yo, like Kenyans, man. Yo, but I'm very happy to be Kenyan.
Yeah.
I'm very happy to be the citizen of Kenya.
Yeah, proud. So sometimes ni ngumu, but
Yo, lakini kuishi Kenya ni tamu bana. Yo, ati press 1 to stay in Kenya or press 2 to ni 1 2 1 option A tu hiyo tu peke yake.
yeah. Exit.
So guys, make sure umesubscribe pale.
Yeah.
This is the Third Day Show podcast and this is the start of it. News, entertainment and everything revolving and going around in the world.
You'll get them here.
Mtapata tu hapa hapa mazi. Until the very next time.
Bye bye.
Bye bye.